Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka Yesu Kristo mchungaji mwema, yeye aliyeteswa na kusulubiwa juu ya msalaba hadi kufa. Leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, Simba wa Yuda. Hakika Watanzania tunaungana na ulimwengu mzima kusherehekea tukio la furaha la kufufuka kwa Simba wa Yuda, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ameimwaga damu yake juu ya msalaba na kufanyika kafara ya wanadamu wote, wenye dhambi na wasio na dhambi, wote wameweza kukombolewa. Hiki ni kipindi cha nyimbo za kitamaduni cha kikanisa. Nyimbo hizi ndizo kuchagulia mtazamaji wangu, zinaimbwa karibu na ulimwengu mzima. Kwa karne nyingi sana zimeanza kuimbwa nyimbo hizi za kale za Pasaka. Hapa studio nimejaa kama unavyoniona, nikiwa nimejaa furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Naitwa Festus Makerubi ndilo jina langu, na waimbaji hapa studio ambao nawaachilia si wengine wanajulikana kwa jina la kwaya kuu hii. Hii ni kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam. Wako katikati ya jiji la Dar es Salaam, wanakuja na wimbo wanasema, kwa sherehe na shukrani ya moyo. Kwa sherehe na shukrani ya moyo. Wimbo huu mtazamaji wangu utauona punde. Naelekea hadi katika miji ya Marekani. Nipo katika jimbo la ni Salt Lake City kule Marekani. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Tabernacle Choir. Ulimi unateleza vizuri kabisa, Tabernacle Choir kutoka kule Salt Lake City Marekani. Wanakuja na wimbo unaojulikana kwa jina la Great Hallelujah. Wimbo huu mtazamaji wangu wa Haleluya Kuu ulitungwa karne ya 19 na mtunzi mashuhuri ulimwenguni anajulikana kwa jina la George Frederick Handel. Mjerumani huyu kabla ya kutunga wimbo huu, usiku moja aliota akaona maono juu mbinguni. Baada ya kuona yale maono na hisi zilikuwa ni nota, ndipo alipotunga wimbo wa Great Hallelujah kwa maono makubwa. We mwimbaji, we mtunzi, siku hizi unatungaje nyimbo zako? Wengi wanaona maono ndio watunga nyimbo. Wimbo mwingine utakaofuatia ni kutoka kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, wakisema tufurahi ndugu, pam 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 pam. Kwanza wanaingia na wimbo wa kwa sherehe na shukrani ya moyo, pam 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 pam.
Hakika leo ni Pasaka, mwana wa Mungu amefufuka, yuko mzima, ulimwengu umekombolewa, makerubi nimekombolewa. Tazama dhambi zangu japo ni nyekundu kama damu, zimefanywa kuwa nyeupe kama theluji. Leo ni Pasaka, Yesu Kristo mchungaji mwema yuko hai. Yeye ameteswa juu ya msalaba, damu yake imechuruzika na kufanyika kafara ya wanadamu wote. Wewe unaitazama, Yesu Kristo amefanyika kafara kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Makerubi, ndio maana nasherehekea sikukuu ya Pasaka kwa furaha kubwa hapa studio nikisema, jamani, vipi Pasaka huko mnasherekeaje? Mfungo mtakatifu wa Kwaresma umemalizika kwa salama. Yesu Kristo ameingia katika mioyo ya Watanzania, ulimwengu mzima unafurahia tukio hili la shangwe kubwa. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Tabernacle Choir kutoka Salt Lake City kule Marekani wanakuja na wimbo unaojulikana kwa jina la Christ the Lord is Risen Today. Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka leo, wakifuatiwa na waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Kuu ya Mtakatifu Joseph kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wakisema ni mzima, ni mzima, Rabi Yesu leo ni mzima. Pam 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 pam. Hakika mtazamaji wangu, katika wimbo huu utamuona dada mmoja anaitwa Rose, namfahamu kwa jina moja tu Rose, japo hivi sasa ni marehemu. Rose wa kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph Jimbo Katoliki la Dar es Salaam alipiga kayamba hivi, ni mzima, ni mzima. Rose uko mbinguni ukisherekea Pasaka na Yesu Kristo mfufuka siku ya leo, utaweza kuona wimbo huu ni mzima na Rose akipiga kayamba vizuri kabisa. Rose akipiga kayamba, alikuwa mwimbaji mzuri na mashuhuri wa kwaya ya Mtakatifu Joseph kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Sasa hivi yuko mbinguni akila Pasaka na Yesu Kristo siku ya leo. Worthy is the Lamb, astahili mwanakondoo, ndio wimbo mgumu kabisa ambao utauona hivi sasa ukipunde ukiimbwa na waimbaji hawa wanajulikana kwa jina la Tabernacle Choir kutoka jimbo lao la Utah kule Salt Lake City Marekani. Wimbo huu mtazamaji wangu huimbwa na kwaya chache sana hapa nchini Tanzania kutokana na nota zake ngumu. Ulitungwa karne ya 19 na mtunzi anajulikana kwa jina la George Frederick Handel, Mjerumani aliyepata kipaji cha pekee kabisa cha kutunga nyimbo nzuri nzuri za kitamaduni cha kikanisa. Hebu niwaachie hewani waimbaji hawa wakisema Christ the Lord is risen today. Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka leo.
Hakika mtazamaji, leo ni sikukuu ya Pasaka. Umeuona wimbo huu wa Worthy is the Lamb, Astahili Mwanakondoo. Ni wimbo ambao hakika jinsi umeona wale wazungu wanavyoimba. Hakika mtazamaji wangu, wimbo huu umenikumbusha Pasaka za zamani kidogo, ni za zamani, miaka ya 90, kuanzia 90 mpaka 2000 hivi. Nilikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Barnabas Byabato kutoka parokia Mwenge, hivi sasa ni marehemu. Basi akipiga huu wimbo huu, alikuwa ni mpiga kinanda kwanza, na nyimbo zile za Bikira Maria awamu ya kwanza mpaka zote za parokia Mtakatifu Cecilia, kutoka parokia Mtakatifu Cecilia Mwenge, aliweza kuzipiga kinanda vizuri Mwalimu Barnabas Byabato, hatasahaulika. Na leo mbinguni, Mwalimu Barnabas Byabato unaimba Pasaka, alikuwa anatufundisha wimbo wa Astahili Mwanakondoo. Hakika tunagawanya sauti ya kwanza wanaenda pale, sauti ya pili wanaenda pale, sauti ya tatu pale, bezi pale. Tukija tukirudi kwa pamoja, tulikuwa tunaushambulia wimbo huu, na wimbo huu sauti moja tu ikikwama, sauti moja tu ikikwama, basi wimbo hauimbiki. Wimbo wa Astahili. Walimu mnafahamu wimbo huu unavyoimbwa kwa weledi. Na wimbo huu pia umeimbwa fasaha vizuri sana na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka, hii ni kwaya kuu Mtakatifu Cecilia kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Kwenye sauti ni sijui kama ushawekea wametengenezea video yake, lakini sina hakika, lakini waliimba vizuri sana. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Hapa studio, mtazamaji wangu, mimi nakuandalia karamu ya nyimbo nzuri nzuri za kitamaduni cha kikanisa sikukuu ya Pasaka. Najua Tanzania wengi huko mnaandalia karamu ya Pasaka, nami naandalia karamu ya nyimbo kutoka hapa studio. Nimejaajaa tele kabisa kuletea furaha, furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Nyimbo ni nyingi hapa studio na waimbaji ni wazuri wazuri. Wanaokaribisha hivi sasa waimbaji wanajulikana kwa jina la kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph. Naimba na kwaya mbili tu, ya Mtakatifu Joseph kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo wa Haleluya Kuu. Wimbo huu huimbwa pia kwa lugha adhimu ya Kiswahili, wimbo uliotungwa karne ya 19 na mtunzi anayejulikana kwa jina la George Frederick Handel, Mjerumani huyu. Kabla ya kutunga wimbo huu, mtazamaji wangu, narudia tena, mbingu zilimfungukia usiku huo, akaona maono juu mbinguni, ndipo akatunga nota za wimbo Haleluya Kuu. Ndio maana wimbo huu huimbwa na ulimwengu mzima. Wimbo huu haujawahi kuchuja kamwe na hautachuja kamwe mpaka siku Yesu atakaporudi kwa mara ya mwisho ulimwenguni kuihukumu dunia hii. Waimbaji hapa nawakaribisha tena. Wimbo huu utaona punde. Waimbaji watakaofuatia baada ya wimbo huo ni waimbaji wajulikana kwa jina la Tabernacle Choir and the Glory of the Lord. Na utukufu wake utaonekana. Na utukufu. Hakika wimbo huu utaweza kuona punde. Wimbo mwingine utafuatia ni wimbo ulioimbwa na kwaya kuu ya Mtakatifu Joseph hapa jijini Dar es Salaam, wakisema
Haleluya, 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 haleluya. Amefufuka, Ni kweli, haleluya, haleluya. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Kristo amefufuka, Kristo haleluya, haleluya, amefufuka kaburini. Kristo kafufuka, kweli yeye, haleluya, haleluya, amefufuka kweli alivyosema. Bwana Mungu mfalme mkuu, Bwana Mungu mfalme mkuu, amefufuka kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, haleluya, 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 haleluya.
Enyi watu furahini, kwani Bwana Yesu kafufuka. Enyi watu furahini, kwani Bwana Yesu kafufuka. Fanyeni shangwe, la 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 la. Fanyeni shangwe jamani, fanyeni shangwe, fanyeni shangwe wa Tanzania, fanyeni shangwe wa Kenya, fanyeni shangwe wa Uganda. Yesu Kristo amefufuka. Ulimwengu mzima fanyeni shangwe, Yesu Kristo amefufuka, yuko hai. Zile sadaka mlizokuwa mnaenda kwa waganga mnatambikiwa, mnaenda kutupa dawa njia panda, zote zimefukuzwa na damu ya Yesu. Mnaenda kwenye milima mikubwa, mmevalishwa manguo ya kutisha, mnawekwa kwenye milima na kufanyiwa matambiko ya kutisha, zote zimeteketezwa na damu ya Yesu. Yesu Kristo amefanyika kafara ya wanadamu wote. Ile sadaka juu ya msalaba aliyoitoa, damu yake imechuruzika mpaka chini, imemwagika kwa ajili yangu Makerubi, na kwa ajili yako wewe unanitazama hapo. Nataka nimwambie mpige picha yangu Amina Hamisi pia imemwagika kwa ajili yake. Haya, nyimbo hapo ni nyingi kabisa hapa studio, na ninafurahia kweli kusikia raha kabisa ya leo ya Pasaka. Kwa sherehe na shukrani ya moyo. Haya, zangu salamu za Pasaka katika sikukuu hii ya Pasaka. Najua wengi mnasherehekea sikukuu ya Pasaka. Kigoma kule naona waimbaji wanajulikana kwa jina la kwaya ya Kristo Mfalme Katubuka. Katubuka vipi hapo Kigoma, mnasherehekea sikukuu ya Pasaka? Najua mambo ni mazuri kabisa, mnakula vinono sikukuu hii ya Pasaka mkisherekea kufufuka kwa Mwokozi wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watu wote wa Kigoma na waimbaji wa kwaya Mtakatifu Kristo Mfalme kutoka Katubuka, nawatakia Christmas njema, nawamisi sana, nawapenda sana. Naelekea hadi salamu za Pasaka na zimina hadi Bukoba. Bukoba na kuta imbaji anajulikana kwa jina kwaya BCC Bukoba Cathedral Choir. Hawa hakika vipi Pasaka huko imbaji mnashirikiaje na watu wote wa Bukoba? Najua katika mahubesi mnaandalia karamu karamu ya vinono na vinywaji hapo. Bila kusahau kile kinywaji cha lubisi nilikuwa na basi Pasaka inakuwa imenoga kabisa. Vile vile waimbaji wa kwaya ya vijana Mtakatifu Don Bosco pale Bukoba nawatakia heri, na waimbaji wote wa kanisa la Bukoba heri, heri ya sikukuu ya Pasaka. Zanzibar, jamani, Zanzibar, visiwa vya kihistoria, visiwa vya furaha, visiwa vya dunia. Jamani, waimbaji kwa Mtakatifu Joseph hapo kanisa kuu la Minara Miwili Zanzibar, mnasherekeaje sikukuu ya Pasaka? Najua leo mmeimba vizuri sana kanisani katika siku shangwe ya Pasaka. Mimi nawatakia heri ya sikukuu ya Pasaka nikisema haleluya, Kristo amefufuka kweli kweli. Katikati mwa nchi ya Tanzania, Dodoma, jamani, Dodoma, Dodoma, naona waimbaji wanajulikana kwa jina la kwaya mwenye heri Maria Teresa Ledokoska. Vipi Pasaka mwaka huu mmeimbaje leo siku hii hapo, siku ya leo pale kiwanja cha Ndigi? Najua mambo yamekwenda vizuri kabisa. Bila kusahau waimbaji jirani zenu kwa Mtakatifu Cecilia kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Mwalimu Mavunde na walimu wengine wengi kabisa najua wameweza kuisherekea sikukuu ya Pasaka au mmeimba vizuri sana leo sikukuu ya Pasaka kanisani. Hivi sasa nakaribisha waimbaji wengine wakuletee furaha, furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu.
Ni mzima, Rabi Yesu leo ni mzima. Pam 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 pam. Hakika leo ulimwengu umepata furaha, dunia imepata furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Salamu zangu za Pasaka ninazimimina hadi kwa waimbaji. Siku ya leo waimbaji ndio wanashikilia moyo wa kanisa. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka parokia Maria Goretti, Jimbo Katoliki la Kondoa, parokia ya Kinyasi kule. Naambia jamani, haleluya, Yesu Kristo amefufuka. Joli siku mwimbiro vya boho. Leo ni sikukuu ya Pasaka, mukulire firusu. Sikukuu njema kabisa. Nawatakia heri na Pasaka njema huko mlipo Kondoa. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Cecilia kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Kwaya Mtakatifu Cecilia, Kwaya Mtakatifu Don Bosco na kwaya zote, Kwaya Kuu ya Uinjilisti Arusha mjini kati. Kazi yenu ni nzuri kabisa, nawatakia heri, heri ya Pasaka. Vile vile Kwaya Kuu Habari Njema, ziko kwaya nyingi sana katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Nasema Pasaka njema hapo Arusha. Najua mnasherehekea vizuri kabisa sikukuu hii ya Pasaka. Ninawatakia furaha ya ufufuko wa Mwokozi wa ulimwengu. Tunduru Masasi, jimbo la Tunduru Masasi kule nilifika miaka mingi sana jamani, kule kwenye parokia na Kayaya pale kuna waimbaji wazuri sana jamani, waimbaji nawatakia parokia na Kayaya pale Tunduru, nawatakia Pasaka njema, mwimbe vizuri na muendelee kulisifu jina la Yesu katika maisha yenu yote kule Tunduru Masasi mpaka Jimbo Katoliki la Mtwara. Pasaka njema waimbaji na watu wote wa Mtwara, najua mnaandalia karamu ya sikukuu hii ya Pasaka. Tanga, Tanga jamani, Chrysostom, le kanisa la Chrysostom. Nawatakia Pasaka njema kanisa la Kianglikana pale, kuna waimbaji wengi sana pale, kina Mwalimu Werema pale, mnafanya kazi nzuri siku ya Pasaka leo. Basi najua mambo ni mazuri kabisa. Nawatakia heri na baraka za sikukuu ya Pasaka.
Rabi Yesu leo ni mzima, kafufuka, pam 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 pam, kafufuka, Rabi Yesu mzima, ni mzima. Hakika ni mzima, mtazamaji wangu, Yesu Kristo ni mzima, amefufuka. Simba wa Yuda hayumo tena kaburini. Yesu Kristo mchungaji mwema amefufuka, amefufuka. Wayahudi walimtesa juu ya msalaba, mateso makali, damu yake ikachuruzika, wakidhani kwamba baada ya kumuua na kumzika hatafufuka tena. Kumbe amejitoa kwa nguvu, amejifufua mwenyewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jina langu naitwa Festus Makerubi, hapa studio nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Amina Hamis, na vile vile katika studio ya sauti yuko Said Salm. Naambia jamani, haleluya Saidi Salm, haleluya, Yesu amefufuka kweli kweli, haleluya. Basi natakia Pasaka njema na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi awabariki. Jamani, basi naomba mnialike watazamaji wangu siku ya Pasaka, nije popote pale, nialikeni nije leo, nije kula Pasaka hapo mlipo. Asante na kwaherini.